Waswahili wanasema maisha ni safari. Leo tunakutana na kijana wa Kitanzania Uwezo Felix ambaye anajihusisha na shughuli mbalimbali katika soko la Shekilango jijini Dar es Salaam, ikiwemo uchinjaji wa kuku. Kama ambavyo watu wanasema mjini shule, licha ya Uwezo kuwa na shahada ya usimamizi wa sheria kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ameamua kuweka gamba lake ndani na kujitosa katika biashara. Je, kwa nini aliamua kuweka shahada yake ndani na kuingia mtaani? Lakini vipi kuhusu wazazi wake, wanamchukuliaje? Ungana nami kujua mengi zaidi kutoka kwa Uwezo Felix. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Ya, kwa majina naitwa Uwezo Felix, ni mkazi wa Ubungo Maziwa, lakini ni mfanyabiashara wa hapa Shekilango. Nauza bidhaa za viungo vya chipsi, lakini pia nauza kuku, lakini pia kama unavyoniona kwa muonekano wangu pia nafanya kazi ya uchinjaji wa hizo hizo kuku.
Pengine tueleze umeanza kujihusisha na shughuli hizo kwa muda gani sasa?
Kabla kwanza sijaanza na hizi shughuli, mwanzo nilikuwa ni wakati niko chuo kabisa, nilikuwa nafanya kazi ya kuuza vitunguu swaumu kule Kariakoo, ambapo tulikuwa tunavipokea kutoka Manyara, lakini tulivyohamishwa Kariakoo tukapelekwa pale Machinga Complex pamoja na Karume. Hapo ndipo nilipoamua kabisa kutoka huko na kuja kujiunga hapa Shekilango, ambapo nilikuwa tayari nimeshaanzisha baadhi ya biashara zangu zinaendelea hapa.
Wewe ni msomi wa elimu ya namna gani?
Mimi ni msomi wa nina shahada ya usimamizi wa sheria kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pale School of Law.
Na pengine tueleze mchakato wako wa usomaji ulipitia mazingira ya namna gani?
Kwa kifupi mimi ni mzaliwa wa Tabora, lakini nimekulia Kigoma. Kwa hiyo shule ya msingi, sekondari na advance zote nimesomea Kigoma. Then baada ya kutoka Kigoma nikajiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2018 ambapo nilisoma. Mwanzo sikuwa na mkopo, kwa hiyo mkopo nimekuja kupata baada ya kufika chuo, lakini baada ya kumaliza chuo pale ndipo nikaingia rasmi kwenye biashara.
Kwa hiyo ulisomea juu ya usimamizi wa sheria.
Yes, mimi nimesoma usimamizi wa sheria.
Kwa muda gani umesoma?
Nimesoma kwa miaka 3.
Pengine wakati huo ada ama mkopo ulikuwa umekosa, ulikuwa ni namna gani unaweza kumudu gharama za masomo?
Kiukweli ni ngumu sana kwa sababu mimi nakumbuka nimepata Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, natakiwa nikajiunge, nilikuwa jina langu halijatoka kwenye mkopo. Kwa mzee wangu alinishauri pamoja na madha, akaniambia toka dogo, kapambane, si tuko nyuma yako, tutalimudu hili na tutajitahidi kulimudu. Mimi nikatoka, wakati huo niko Tabora, nikaja Dar es Salaam, nimefika hapa bro, haikuwa rahisi. Yani let me tell this, haikuwa rahisi kwa sababu kuna wakati mimi nimefika Dar es Salaam hapa bro, niliumwaga hadi ugonjwa ambao mimi naenda daktari ananishauri nenda ukale tu mdogo wangu, nenda ukale, kanywe maji vizuri, wewe haumwi wala nini, unaumwa mawazo. Wakati huo bro, mimi sina mkopo, watu wanapokea boom, mimi napokea maneno tu mzee wangu, sina hela, nimekonda hatari. Kwa haikuwa rahisi paka pale ambapo niliupata mkopo na akili pale ndo ilianza kuchangamka, kwa sababu bro, asikwambie mtu, nimetoka wakati ambao naiheshimu sana hela, alafu baadaye ghafla nimepata mkopo. Kwa ule mkopo ndo mazao yake haya unaniona saizi napiga biashara, siwazi vyovyote wala nini. Kwa historia tu kwa kifupi iko hivi, wakati mimi niko chuo mwaka wa pili, nikiwa tayari nimesha make zile boom boom kutokea mwaka wa kwanza ule ambao nilipata mkopo, ilikuwa mwezi wa 12 wakati wa kukata rufaa ule. Nilipopata ule mkopo ambao nikaja kuutumia ulivyofika mwaka wa pili, ilinipa akili sana. Kwa nilichokifanya baada ya pale, nikachukua hela kidogo niliyokuwa nayo, nilimtafuta rafiki yangu mmoja ambaye rafiki yangu sitamsahau, ni mdogo wangu mmoja hivi anaitwa Ramadhani. Ni muha mmoja hivi ambaye yuko pale Ilala. Dogo nilimchukua nikamkabidhi shilingi milioni 1 bro. Nilipompa milioni 1 dogo nikamwambia, sikia, mimi nakuamini unaweza ukafanya biashara. Ingia kwenye biashara ya vitunguu saumu, achana na kubeba mizigo. Yule dogo kweli akanitia, akanisikiliza, akaanza kuuza vitunguu saumu kutoka Manyara. Kapambana pale Kariakoo, kapambana, kapambana, kapambana. Wakati huo mimi niko chuo, anakuwa ananipa baadhi ya hela najimudu nini kupitia kwenye ile hela. Then baada ya kumaliza sasa chuo, wakati ule hapo naongelea 2021, nikawa nimetoka pale. Nikamfuata dogo sasa, nikamwambia dogo, mimi naanzia wapi? Nilikupa hela, naomba hela nilionayo hii niunganishe nifanye biashara.
Dogo kweli akaniunganisha kwa mara ya kwanza na vitunguu swaumu. Japo ile hela niliyompa bro, asikwambie mtu, mimi sijaiona mpaka leo. Mdogo wangu yule mimi simlaumu kwa sababu kwanza yeye ndio sababu hadi leo mimi niko hapa Shekilango, yani yeye ndio aliyeniconnect hapa. Lakini pamoja na hivyo yule mdogo wangu tumepambana pambana sasa kwenye vitunguu swaumu mpaka pale ambapo tulihamishwa kutoka pale tukapelekwa Machinga Complex, yani pale Karume. Baada ya kufika pale Karume bro, biashara zikawa ovyo ovyo nini, kama unavyojua pale Karume ilikuwa ni soko mpya, tumevunjiwa Kariakoo, kwa tukawa tumechanganyikiwa kweli kweli. Lakini kitu kikubwa sasa wakati huo, huyu dogo ambaye nakwambia huyu ndo aliniconnect mpaka mimi kujikuta leo nipo hapa Shekilango, kwa sababu kuna mama mmoja alikuwa anambebea mizigo anaitwa Mama Aisha, shout out kwake. Yule mama ndo alimwambia yule dogo aje afanye hapa biashara, lakini dogo hakuiona hiyo fursa. Mimi nilivyokuja nikatembelea hapa nikasema no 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 no, kuliko nikae pale Karume ni bora nije nianze biashara wapi hapa Shekilango. Nilivyokuja hapa nikapachunguza, nikaangalia fursa zinazopatikana hapo, ndipo nikagundua kumbe hapa kwenye uchinjaji kuna hela, kwenye kuuza kuku kuna hela, lakini hivi vifaa vya chips, foil na kadhalika vina hela zaidi. Ndipo nikajikuta niko Shekilango nafanya biashara. Yes.
Sawa, licha kuwa ni msomi wa shahada ya usimamizi wa sheria, je, umeona mtonyo wa kwenda kuajiriwa na huu ambao unauingiza kwa sasa kupitia uchinjaji wa kuku na kuuza viungo, upi unalipa?
Bro, kwa kifupi iko hivi. Inalipa sana kujiajiri, yani inalipa mno mno mno. Huwezi kuamini unaingiza hela ambayo haina makato yoyote bro. Yani unaingiza hela kwa siku, hela ambayo kwa kawaida yani kuna watu wanateseka sana kuingiza huko wakiwa wameajiriwa. Kwa bro, kujiajiri inalipa.
Kwa siku unaweza kukusanya kama mtonyo wa kiasi gani
Sio rahisi kuitaja kama ilivyo, lakini exactly haipungui chini ya 60,000.
kwa siku?
Yes.
Na kwa kawaida kuku mmoja anachinjwa kwa kiasi gani?
Kuku mmoja anachinjwa kwa shilingi 300, lakini mimi mostly waga nachinja kuku wa oda tu. Yaani kwa mfano nina mteja wangu ambaye namuuzia bidhaa zingine, kwa mfano foil, namuuzia soy sauce, namuuzia baadhi ya viungo vya kuku. Kwa yule mteja unakuta anatoa oda pia ya nini ya kuku, ndipo namuuzia kuku, lakini pia namchinjia, inakuwa kama hivyo.
Na kwa kawaida huwaga unachinja kuku kuanzia ngapi?
Inategemea na oda ya wakati. Kwa mfano kuna wakati unachinja kuku hadi 100, kuna wakati unashindwa kabisa, unawachukua na wana wengine, unawapa mchongo, wanachinja, inakuwa kama hivyo, kwa sababu kuna muda kweli unakuwa bize bize bize. Unajua?
Kwa siku za sikukuu hizi?
Siku ya sikukuu ndo hatari mzee wangu. Si unajua chips tena, watoto wanataka kutoka out wale chips na nini, alafu si chips zinavotoka ndo tunaishi huku mzee wangu.
Kwa hiyo bado unasoma ama umesitisha masomo?
Mimi nimemaliza shahada ya usimamizi wa sheria na ninafikiri baada ya hapo chochote kinaweza kutokea kwa sababu nafanya biashara na make more money. Kwa labda wewe sikujua, naweza nikawa na passion ya fani nyingine nikaongeza. Inawezekana, siwezi kukataa.
Wazazi walisadiki wewe kujihusisha na haya na pengine unawasaidia vipi?
Bro, yani kwenye wazazi kukubali kiukweli ni ngumu. Mimi nakumbuka mzee wangu kuna wakati nikiwa nina takriban kama mwaka mmoja nimetoka chuo, mzee wangu aliwahi kuniuliza, hivi wewe kuna mahali popote umewahi hata kuapply? Nilichomjibu ni kwamba mzee wangu mimi bado sija apply sehemu yoyote. Hilo swali aliliweka kapuni, akaniuliza tena baada ya miaka mingine mitatu mbele, yani hapo naongelea 2023. Nimeulizwa hilo swali mzee wangu kwamba wewe umewahi pia kuomba mahali popote ajira? Nilimjibu hapana, akaniuliza kwa nini, ndipo nikaanza kumuelekeza. Nilimuelekeza kipato ninachoingiza per day na alinielewa vizuri, japo anatamani kiukweli mpaka leo anatamani niajiliwe. Yani ni furaha yake kuona ile hela aliyoitoa inafanya kazi vizuri, lakini mostly nilivyomuelekeza alinielewa vizuri, familia inanielewa vizuri na nawasaidia vizuri pale wanapokuwa na shida, nikiwa nacho nawapa, sina wananielewa. Yes.
Vipi kuhusu changamoto ambazo unazipitia hapa, watu hawakucheki kwamba pengine umesoma lakini unajihusisha na biashara hizi ambazo ungetuachia sisi wengine ambao hatujaenda hata shule?
Yes kaka, yani hapo kwenye changamoto umekuja haraka sana. Kiukweli changamoto ni nyingi sana, nyingi mno. Na moja ya changamoto ambayo umehitaji hapo ni hiyo swala la watu kukuchukulia poa. Yaani kiukweli kuna mtu tu unashangaa katoka huko ni mwigizaji wa tamthilia fulani, anakuja kununua kitu kwako, yani anakuchukulia poa sana. Kwa mfano mimi nauza vifungashio pia. Nafanya biashara ya vifungashio, hii mifuko.
Ambao watu wanawekea bidhaa za mtaani na nini, wanafungia materials zao. Kwa hiyo hii bidhaa kuna muda anakuja mtu anakuja kununua, yani akikuangalia pengine anakuchukulia poa nini, kunakuwa na dharau. Lakini ukiachana na dharau ambayo inatoka kwa watu baki, bro, kuna dharau pia wafanyakazi wenzio. Kwa mfano, kuna siku unashangaa umebeba mzigo, tumeamua okay, leo ngoja nichukue hizi kuku zangu au nichukue hii box yangu ya fueli, ngoja niipeleke mtaani kwa ajili ya oda. Ile unaibeba, anatokea tu mtu nyuma amebeba mzigo mkubwa, anakwambia pisha wewe, si ulichagua kazi? Si ndo kazi umechagua, ulikataa kusoma, wewe umejiunga na sisi, wewe pambana, wewe sogea njiani. Yani bro, ni vikauli vinauma kinoma. Mtu anakwambia hujasoma, wewe umeishia la saba, mwingine anakwambia kabisa wewe hata shule hujaenda. Yani inauma kinoma. Yani afu kijangao na shada yako umeikunja ndani imetulia, mzee wangu, kwenye kabati, inauma kinoma. Yani unatamani kama yule jamaa umvute, alafu mkabidhi, mwambie wewe angalia, mimi na elimu yangu hii hapa, lakini sina namna, napambana tu hapa. Kwa kuna hiyo dharau bro, da, inauma kinoma yani.
Una familia, watoto, mke?
Hapana.
Umepanga maisha yako vizuri nyumbani?
Yes, mimi nimepanga na namshukuru Mungu, yani kila kitu kiko safi, na sasa hivi tunaongea tunafanya na utaratibu wa kujenga kabisa, si unajua?
Safi. Maeneo gani?
Kidimu huko.
Okay. Kwa wale ambao wamejikita shule na wanaamini kwamba wao watatoboa tu kwa njia ya kuomba ajira, vyeti vyao vitawabeba, vitawalinda, unawapa meseji gani?
Yani kiukweli sitaki kumkatisha mtu yote tamaa. Yani kama kuna mtu saizi yuko shule, najua kuna wadogo zangu wengi wako shule, kuna kaka zangu wengi wako shule, kuna watu mimi nimemaliza nao shule bado wanajiendeleza. Mimi nafikiri wapambane, ujue haya ni maisha. Lengo kubwa ni mkono uende wapi? Kinywani. Kwa mimi nafikiri wenyewe wamalize kwanza, ujue usije ukakata tamaa ukasema eti mimi nimemaliza si form 6 niwaze si kwenda mtaani nikapambane kwa sababu kuna fulani umemuona ana make 60 kwa siku, 70 kwa siku, 50 kwa siku. No, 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 no. Maliza kwanza shule, pata kuwa na kitu ambacho una uwezo wa kusimama mtaani. Kama saizi mimi nasimama nasema mimi ni law enforcer, sawa, msimamizi wa sheria, nina kitu tayari cha kujivunia. Kwa fanya uwe na kitu cha kujivunia kwanza, pata shahada yako, pata diploma yako, pata certificate yako, then baada ya hapo wakati unasubiria mambo yako mengine, unasubiri ya jikoki yakae kwenye mkao mzuri, ingia mtaani, pambana mzee wangu, kuna mahela mengi huku mtaani yanazagazaga yani.